Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, Mr Pimbi ameweza kuwavaa Alikiba pamoja na Harmonize kuhusiana na shows ambazo anazianzisha alafu mwisho wa siku wamekuwa hawamalizi au hawafanikiwi na kile ambacho wamekianzisha. Sasa alikuwa anasifia hapa hii show ya Dogo Dvoice, au sio, msanii wa Diamond Platnumz, msanii kutoka pale Wasafi, ambapo anazunguka mikoani kama festival yake, au sio? Sasa tunaona hizo shows anazifanya katika maeneo kadha wa kadha, lakini pia tunaona kwa upande wa Mr Pimbi anasema kwamba ni msanii ambaye kiukweli amefanya vitu vikubwa ambavyo hamna msanii mwingine yoyote ambaye ametoka uchafuni ama mwingine ambaye ameweza kufanikiwa kufanya festivals katika mikoa mingi ya Tanzania kama Dvoice, na ameweza kumtolea mfano Harmonize, ameweza kumtolea mfano Alikiba na kusema Harmonize aliwahi kutangaza shows au sio, au festival yake, lakini alifanya kazi tu katika mikoa miwili. Baada ya hapo tunaona akaweza kuachia ngazi na kuendelea na mambo mengine, maanake ile show inaonekana iliweza kubuma. Na pia tunaona mwaka jana Harmonize alitangaza shows katika mikoa tofauti tofauti na sehemu mbalimbali hadi Ulaya, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba kabla hata ya uchaguzi kufanyika mambo yakawa au sio, yakawa magumu, afu mwisho wa siku tunaona jinsi ambavyo waliweza kuahirisha show zake. Kwa hiyo ameweza kumpa big up sana Dvoice na kusema kwamba ameonekana kuwa ni msanii wa mfano kwa sababu wasanii wengine inabidi waweze kupambana. Alichokiandika ni hiki kwamba Wasafi chini ya Diamond wanazidi kutoa somo kwa wasanii Bongo. Imagine festival ya Dvoice ambaye bado msanii mpya na mgeni kwenye industry unafanikiwa, alafu unasikia wasanii kama Rayvanny, Harmonize na King hawa festival ama tour inasikitisha, yani hawana festival ama tour. Kwa hiyo anamaanisha kwamba katika ugeni wa kiwanda cha muziki wa Bongo Flava huyu Dvoice ni kwamba sio legendary kama Alikiba ama sio msanii mkongwe kama Harmonize ama Rayvanny, bali yeye ni msanii wa kawaida na pia ni mgeni kwenye industry, lakini amefanikiwa. Sasa watu wakaja hapa kutokana na mara kwa mara amekuwa akimpa sifa nyingi sana Diamond kusema kwamba ni msanii ambaye ni wa kuigwa na ni msanii ambaye anafanya makubwa na pia ni msanii ambaye kiukweli wasanii wengine hawawezi kushindana naye. Mmoja kaandika msanii mpya na miaka 3, manake sio mpya. Mwingine akasema bila Harmonize huwezi ifanya kazi bana. Manake bila kumtaja Harmonize ni kitu ambacho haikiwezekani. Kwa kweli huyu anaumia kukosa mshiko wa Konde. Hivi mashabiki wa Kasongo mna hali gani wakati huu? Au sio? Maanake ni kwamba mashabiki wa Harmonize mna hali gani? Kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Harmonize tunaona hakuna show yoyote ambayo anaifanya. Mwingine akasema kwamba umelipwa shilingi ngapi Mr Pimbi mpaka wazungumzie vibaya Alikiba pamoja na Harmonize. Mmoja akaandika kwamba sura itazidi kuvimba kwa ajili ya kumuongelea Konde na watu wanaokuzidi kipato. Mwingine akasema mashabiki wa Kasongo sijui mna hali gani? Uzuri hujawahi kueleweka huko upande wa Konde au Rayvanny au Kiba wala Diamond. Hakuna ambaye ashawahi kukuelewa na mwanaume hutakiwi kueleweka. Kwa hiyo amemsifia kwa sababu hajawahi kuonyesha upande wowote. Yeye Rayvanny akizingua anampa fakti, na tunaona kipindi Diamond alivyozingua alimpa fakti zake, Harmonize alivyozingua pia aliweza kumpa fakti zake. Kwa hiyo sio mtu ambaye anaeleweka. Leo hii anazungumzia kwamba huyu Dvoice anafanya shows katika mikoa tofauti. Hawa wasanii wakubwa vipi? Mbona hamna project ambayo inaonekana kuwa na mwendelezo? Tunaona Dvoice anawapita wakubwa zake. Mwingine akasema kwamba tatizo kaka, njaa inakusumbua, punguza hizi nguvu za kuongelea wasanii, usanii umekushinda. Mwingine akasema kwamba nasikia ni mwigizaji alikuwa anaigiza nini sasa huyu? Sisi tusubiri tuone show ya Fally Ipupa kwenye uwanja wa Faransa. Stade de France. Stade de France tarehe 5 mwezi wa au sio? Kwa hiyo anasubiria. Anyway, mmoja kaandika kwamba USA show zaidi ya nne na show ya mwisho ilikuwa Washington na Chicago 2022, na kama UK kwenye OVO Arena 2023 watu 15,000. China kaka no France ni Kongo ya mwingine akasema, lakini kaka, unajua wasanii watu hawezi kujaza hata Mkapa au Azam Complex ndio nyumbani kwa sasa. Fally Ipupa anaujaza uwanja wa Kongo wenye au sio? Kwa hiyo wanamaanisha kwamba kuzungumzia hizi shows ambazo anafanya Fally Ipupa ni gharama mno, kwa sababu ukiangalia maximum anajaza viwanja kama OVO Arena pale Uingereza, USA, au sio? Kwa hiyo wengine wameshindwa kujaza hata kiwanja cha Mkapa. Show zake za USA alifanya kwenye uwanja gani au arena gani? Nikisema Ufaransa ni Kongo ya Ulaya, maana yangu wasanii wa Kongo Ufaransa ni nyumbani. Kuna watu wengi sana huko Kongo kutoka Kongo na mataifa yote waliotawaliwa na Ufaransa. Ukisema wasanii wetu hawawezi kujaza taifa au Azam kwa sio kweli, sababu hakuna alijaribu akashindwa kujaza. Kila msanii ana mpango wake, focus ni nje sio ndani Tanzania. Ndio maana mwaka 2018 Diamond alijaza UK O2 Indigo mwaka 2020. Jana Royal Albert Hall, mwaka huu 2026 ni OVO Arena au O2 Arena. Kila kitu ni hatua. Wasanii wa Tanzania hatua wa Tanzania hatuna diaspora wengi Ulaya kama wa Kongo na wa Nigeria. Kwa hiyo tunaona wasanii wengine pia wanapata shows nje ya kimataifa. Nazungumza nje ya nchi, nazungumzia kama Ulaya kama Uingereza, Ufaransa, kwa sababu tuna diaspora ni wengi sana, kwa sababu ukiangalia mataifa hayo, mfano kama Kongo, wasanii wengi wanafanya show Kongo kwa sababu tunaona walitawaliwa na Ufaransa, lakini pia wana wenyeji wengi kule. Sasa ukiangalia kwa wasanii wetu hapa Tanzania, kwa mfano kama Diamond aweze kufanya show O2 Arena kwa sababu diaspora bado ni wachache, wachanga sana. Kwa hiyo labda atoe global hit, na hiyo global hit sasa hii ikutane na diaspora kule, kwa hiyo wanasaidia pia hata kupromote na pia kuweza kufanya show inakuwa fresh. Mwingine akasema kwamba UK wamejaa Kongo, Ivory Coast, Guinea, jiulize UK kuna Watanzania wangapi? Diamond kujaza Royal Albert watu 5,000 kweli ni ushindi mkubwa sana kwa asilimia 90 si wa Tanzania. Hapo maana yake mziki wa Diamond umetoboa kimataifa. O2 Arena huyo Fally akijaza Arena USA, India, China huko ndio ukubwa, sio kujaza mataifa ambayo Kongo wenzake wamejaa. Kwa hiyo kimsingi ndio fact iko kama hivyo. Na ile Unforgettable Tour ilikuwa ya Juma si ya Ali. We kumbe ulikuwa mdogo bado. Wakati ule ulikuwa kwa Pasta Muyamba au sio? Manake ameshasahau kabisa hii show ya Unforgettable Tour. Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha una subscribe.